Mkapa, Dar es Salaam, ambapo mabingwa watetezi wa ligi hiyo Simba Sports Club watawalika mafande wa Tanzania Prison kutoka kule mkoani Rukwa, na mchezo huu utapigwa saa 1 jioni saa 1 jioni. Na kuelekea katika mchezo huo, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez amesema maandalizi kwa upande wao kama klabu ya Simba na kama wenyeji yamekamilika. Kikubwa mchezo wanafahamu ni mgumu na kikosi kiko tayari kupambana kwa ajili ya kuweza kuchukua pointi tatu muhimu. Barbara huyu hapa akizungumza kwa kifupi sana kuelekea mchezo huo.
Timu iko vizuri, wachezaji wako tayari kupambana. Hii ni mechi yetu ya mwisho kabla ya FIFA break, na Jumanne unajua kwamba tunacheza na Al Merrikh, na weekend hii wametuletea barua kwamba wanakuja rasmi Jumamosi. So sisi tuko tayari kwanza kwa ajili ya mechi yetu ya Prisons kesho pamoja na mechi ya Al Merrikh tarehe 16 next week.
Ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba huyo Barbara Gonzalez akizungumza maandalizi ya timu yao kuelekea mechi yao ya kesho ambao watakuwa ni wenyeji wa timu ya Tanzania Prison. Prison ndio timu ambayo ilianza kumfunga Simba msimu huu. Mtanikumbusha kwenye mchezo ambao ulipigwa kule Nelson Mandela mkoani Rukwa kwa goli 1-0. Simba hii ambayo tayari inawezekana wakati ule ilikuwa bado yuko kwenye msafara wa kuitafuta njia yake halisi ambayo tunaiona hivi sasa. Na Prison hii ambayo nayo pia imeendelea kuwa na matokeo ya aina yake inapokuwa nyumbani na hata inapokuwa ugenini. Njenge, mchezo wa Simba na Prison tunafahamu siku zote ni moja kati ya mechi kubwa na mechi nzuri sana za kuzifuatilia. Tunaweza tukashuhudia matokeo kama ambayo tuliyashuhudia kipindi cha kwanza.
Nafikiri sasa hivi Simba kuanzia saikolojia ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi iko imara sana pengine kuliko nyakati nyingi kwa msimu huu namna ilivyo. Ukitazama mfululizo wa matokeo yao kwenye michuano ya kimataifa, mfululizo na performance nzuri inayoonekana kwenye matokeo yao ya kwenye mechi za ligi kuu soka Tanzania bara, vyote nadhani vinafanya kuanzia mwalimu na benchi lake la ufundi anapanga lineup na anaziamini sasa hivi mbinu zake kupitiliza, kwa sababu tayari kwa kiasi kikubwa zimekuwa zikimpa kilicho bora tangu ametua ndani ya klabu ya Simba. Lakini hivyo hivyo aina ya wachezaji ambao yuko nao, unaona kwamba imeshafika wakati kuna kitu, yani kuna kama tabia inajengeka. Ukishakuwa una perform unafanya vizuri, kuna tabia inajijenga ambayo wakati mwingine unaona tu vitu vinakwenda tu katika ile ile series ambayo wewe mwenyewe unataka iwe. Kwa hiyo changamoto ambayo naiona Prison wanayo ni kwamba wanakuja kukutana na Simba ambayo ipo katika kipindi kizuri sana kuanzia kwenye matokeo yao, ukienda kesi ya saikolojia ya wachezaji kwa kiasi kikubwa wao wako barabarani, tunaweza kusema hivyo, na ukizingatia pia wanakumbuka Simba kwamba miongoni mwa timu ambazo zilitaka kuwatikisa wakati wanaanza msimu, Tanzania Prisons ni timu ambayo iliwatikisa. Kwa hiyo hawatowachukulia poa, hawatowachukulia kama ni timu ambayo tunaimudu. Kwa hiyo ni lazima nidhamu yote itakuwepo, na nadhani kwa sababu wana ratiba tena ya michezo ya kimataifa katika wiki ambayo inafuata, nafikiri tutarajie kuona mabadiliko kidogo kwenye kikosi kama ambavyo tumezoea. Mara kadhaa tumeliona hii tabia kwa Didier Gomes kutoa fursa ya kupumzika kwa baadhi ya nyota wake muhimu ambao wanadhani ni muhimu zaidi kuwa fiti kwa mechi zinazofuata. Na nadhani pia binafsi natarajia kuona mabadiliko, especially wachezaji kama Meddie Kagere kuona akipewa dakika zaidi, watu kama John Raphael Bocco ambaye tulimuona akirejea nafikiri wiki iliyopita kwenye mechi ya ligi, Bocco aliingia akitokea benchi na kufunga. Natarajia kuona watu kama yeye pia wakipewa dakika zaidi katika mchezo huo. Kwa hiyo nafikiri Simba wako imara zaidi, pamoja na kwamba na waheshimu Prison ambao mara nyingi huwa wanakuwa na motivation kubwa sana wanapokwenda kucheza hizi mechi kubwa, kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo zinajulikana kuwa ni sumbufu kwa vigogo, lakini bado nawaona Simba wakiwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kupata matokeo, kwa sababu kwanza hata ile pressure ya mwanzoni ya kuwafikiria watani zao sasa hivi nadhani kidogo itakuwa imepungua kwao kwa sababu ya hizi pointi ambazo Yanga imeangusha. Kwa hiyo wao wanakwenda wakiwa fresh zaidi kichwani, kwa hiyo na imani wako kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufanya kitu.
Hakuna taarifa ya majeruhi kwa upande wa kikosi cha Simba mpaka hivi sasa. Priva, inawezekana ikiwa ni moja kati ya nafasi nzuri sana kwa Didi kuja na aina ya kikosi tofauti. Tumekuwa tunamshuhudia kadri ambavyo anakuwa anacheza, amekuwa ana maingizo mapya na mabadiliko ya kiufundi kwenye kikosi chake. Unatarajia kuona mabadiliko kidogo kwa Gomes ikiwa ni mwendelezo wa kutafuta kikosi chake kamili?
Kwa kipindi kifupi ambacho nimemwona Didi ni sawa na unaweza ukasema kama unga wa ngano, yani kesho atakaanga maandazi, kesho atakaanga chapati, yani haeleweki kwamba kesho anakuja vipi. Ni mtu ambaye amekuwa akibadilika tokea huko alikokuwa anatoka, hajajifungia kwenye chumba kama alivyokuwa Sven Vandenbroeck. Sven alikuwa na mentality yake, nahitaji mshambuliaji mmoja ambaye atafight, lakini kwa upande wa Gomes yeye anabadilika badilika, lakini Gomes anakwenda kucheza dhidi ya timu ngumu sana, na for the records I think hakuna timu ambayo imefanikiwa kucheza na Simba mechi tatu mfululizo Simba akashindwa kufunga bao. Utakumbuka hawa jamaa wametoka sare mechi mbili msimu uliopita, na msimu huu Simba kafungwa goli 1-0. Kwa hiyo hawa mwamba wamepata clean sheet game tatu mfululizo dhidi ya Simba.
Dhidi ya Simba.
Simba ambayo ina kina Meddie Kagere, ina wachezaji bora kabisa unaweza kusema kwa Tanzania hii. Kwa bahati mbaya sana Simba tumekuwa nao hapa tunaona kama ni timu ya kawaida, lakini ni moja kati ya timu hatari. Kama defense line ya AS Vita, defense line ya Al Ahly, defense line sometimes pia ya Yanga inashindwa kuidhibiti Simba. Lakini Prisons wanafanikiwa kufanya hivyo. Jumanne Alfadhili, Mwihabi, Nurdin Chona, Michael huyu beki wao wa pembeni, unaweza kuona ni timu Benjamin Asukile, yani wana timu fulani hivi, yani ni kama wauza mkaa, ukienda katika duka lake lazima utachafuka kwa namna yoyote ile.
Benjamin Asukile.
Kwa hiyo tutegemee mwalimu Didi aende sasa na plani ya kiutofauti, plani ambayo ilimshinda Sven Vandenbroeck, tuone yeye anakwenda kugundua kitu gani. Mara mwisho Simba kushinda zaidi ya goli 2 dhidi ya Prisons ilikuwa ni 2017, almost miaka minne mitatu imepita. Kwa hiyo lazima mwalimu anajua na lazima ifanyie utafiti wa kutosha Prisons kwamba uzuri wao ni nini. Prisons of course ni sometimes ni kama wakulima, unajua unapokuwa katika viwanja vyao vile huwaga na vita kama mashamba, yani wao wanaingia kwenda kuchafua hali ya hewa, hawana kazi nyingine. Lakini wanapokuja uwanja Taifa mara nyingi ni wanapotea kwa sababu huwa wanakamia, na ukikamia uwanja Taifa pale kwa Simba huwa lazima ukutane na fedheha. Ingawa msimu uliopita mwalimu Adolf Richard alifanikiwa kuwadhibiti hapa hapa katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo Gomes anapaswa kufanya research ya kutosha kuweza kujua mwalimu Kazumba anakujaje na anaweza kupenya vipi ngome ya Prisons. Kiufupi, Njenga, utakubaliana na mimi kwa upande fulani, tukitoa majina haya maarufu ya Simba na Yanga, kwa maana wachezaji wenye majina makubwa, nadhani kwenye defense line ambayo ina defending art yenye ubora wa hali ya juu, for many Prisons, lakini kwenye attacking zone bora msimu huu na misimu kadhaa ni Simba. Kwa hiyo kesho ni mechi kati ya vigogo kwenye eneo la ulinzi na wababe wa kufumania nyavu. What a game.
Game nzuri sana.
Yeah.
Na nafikiri itakuwa ni moja kati ya game ambayo pia inaweza ikaacha pengine alama nzuri ama mbaya, kwa sababu mechi itakayokuwa inafuata hapo itakuwa ni mechi ya kimataifa baada ya break hii fupi ya FIFA.
Yeah.